Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa anakusudia kwenda kuweka yani full, yani wanataka waikalie Gaza nzima. Unajua kuna eneo ambalo ndio linakaliwa na Wapalestina wengi ambao unavyoliona ni eneo ambalo limeachwa kuwa hawajaligusa bado. Kwa hiyo ni chini ya asilimia 15. Inatajwa kuwa bado kuna ni eneo ambalo ndio linahisiwa kuwa hasa wako wa Palestina, lakini ndiko ambako wanatajwa mateka wa Israel labda wamefichwa kwenye zile tunnel chini kwenye vizimba vya chini ya ardhi kule walikofichwa. Sasa jana taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari vingi ikadai kuwa Netanyahu alikuwa ameidhinisha mpango mpya. Mpango mpya ni mpango wa kwenda kuikalia sasa, yani kuchukua full, yani Gaza nzima iwe chini ya udhibiti wa jeshi la Israeli, jambo ambalo linakusudiwa kuwa huenda likaidhinishwa na baraza la mawaziri. Wakati baraza la mawaziri la Israel, nakumbuka jana lilikuwa na kura liliyopitia wakati wanampigia kura mkuu nani, mwanasheria mkuu Miara. Kwa hiyo wanataka kupiga kura tena ya kuidhinisha ukaliaji rasmi, yani kukalia eneo lote la Gaza, baada ya kile ambacho wanasema kuwa Hamas imekataa makubaliano, Hamas imekataa kuachia mateka. Sasa kuna kitu ambacho kimeendelea. Kuna mvutano mpya tena umeibuka. Nadhani huu mvutano niliwahi kuwasimulia jinsi ulivyoanza. Ulianza kabla ya ziara ya Netanyahu, kama mnakumbuka, wakati Netanyahu anataka kwenda Marekani, na nikawaambia kuwa wanazungumza kuwa kutakuwa na usitishaji, lakini nikawaambia kuwa ni vigumu kuwa na usitishaji kwa sababu yale Netanyahu ambayo alikuwa wakati anaondoka Israel waliokuwa wakiyajadili hayaashirii kama Netanyahu anataka usitishaji, isipokuwa alikuwa ameashiria vitu vingine ambavyo walikuwa wamekwanguana sana na mkuu wa majeshi kwa hili wazo la kwenda kuikalia Gaza, ambapo Eyal Zamir huyu mkuu wa majeshi akawa amekataa kata kata, anasema no, hakuna kitu kama hiko, hatuwezi kuhatarisha kwa sababu hatuna hiyo nafasi kufanya hivyo. Niliwaambia wakati ule hilo jambo ndio limetokea. Sasa hivi kuna mvutano mkali mkali, mvutano unaendelea, na moja ya vyombo vikubwa kabisa vya Israeli, gazeti la Haaretz, limeandika hii taarifa kwa urefu na lilichapisha makala moja hivi. Nitakusomea hii makala na mara kadhaa nimewahi kuambia kuwa gazeti la Haaretz ni moja ya magazeti kwanza yamesusiwa na serikali ya Israeli. Halafu ni moja ya gazeti ambalo halifati maagizo yoyote, limetakiwa kuondolewa ufadhili, halipewi ruzuku, kila kitu, na waandishi wake wamekuwa wakisumbuliwa sana na serikali ya Israeli. Lakini hili gazeti lilikataa kusalimu amri kwa serikali baada ya kulazimishwa kubadili baadhi ya taarifa ambazo wamekuwa wakiziandika. Na kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifahamu kuwa mimi ni mmoja wa wasomaji wa vyombo vingi vya habari duniani na tena vile vya kulipia. Unajua ukilipa utapata habari nyingi na utakuwa na uhakika na taarifa zako, hutodukua dukua tena vitaarifa vya hapa na hapa. Na ndio maana unaona kuwa nimekuwa nikijiepusha sana kuchukua taarifa nyepesi nyepesi ambazo wengi huwa mnaziona na mnazileta kwangu, hivi vipi hivi, bado mpaka tuithibitishe kwenye vyombo halisi. So ukisoma gazeti la Haaretz, nahisi katika magazeti yote ninayoyalipia kila mwezi kusoma, basi Haaretz ndio gazeti ghali zaidi kuliko gazeti lolote, kuliko gazeti lolote utalolisoma. Haaretz ni gazeti ghali sana gharama yake kulisoma, kwa sababu na linaandika licha kuwa liko ndani ya Israel na linakuandikia.
Yani halina huyu wala huyu, ni tofauti hata na magazeti. Mfano ukisoma The Washington Post, The New York Times, sijui ni yote hayo ni magazeti ambayo ukilisoma unaliona mrengo wake, na wakati mwingine huwa wanaficha taarifa fulani ambazo ukisoma Haaretz, licha ya kuwa liko ndani ya Israeli, linaweka kila kitu wazi, kiwe kinahusu Israel, kiwe kinahusu nani, linaachia kila kitu. Kusoma Haaretz kwa mwezi unalipia dola 14. Dola 14. Hakuna gazeti jingine linalokaribia hapo. Kusoma magazeti mengi, ukisoma majarida mengi yanakuchaji kwa mwezi dola 2, dola 3. The Washington Post, New York Times haizidi dola 3. Unasoma Haaretz kwa dola 14 kwa mwezi ndio una. Kwa hiyo hili gazeti ni moja ya msumari mkubwa usiopendwa kabisa na utawala wa Kizayuni. Limepata hujuma nyingi na waandishi wake wamekumbana na kadhia nyingi. Sasa ukiangalia heading yake inasema Defying Israeli Army Opposition, Netanyahu push to escalate an unwinnable war in Gaza. Linasema kuwa upinzani tayari umeshatokea ndani ya mkuu wa majeshi kuhusu mpango wa kwenda kuikalia Gaza. Sasa Netanyahu mwanasiasa anaamua uamuzi ambao unahitaji amri ya kijeshi. Mkuu wa majeshi anaenda kinyume, anasema, na hili gazeti linasema anataka kwenda kuikalia katika vita ambayo unwinnable war in Gaza, vita ambayo huwezi kushinda. Halafu linasema Netanyahu to convince cabinet to discuss a plan to extend Israel takeover of Gaza, so says. Kwa hiyo Netanyahu analishawishi baraza lake la mawaziri kwa ajili ya kukubaliana na mpango wake wa kwenda kuikalia Gaza nzima. Na taarifa nyingine linasema dozen arrested for blocking road outside Trump Hotel in New York during protest against Gaza war. Ndio hili ambalo huwa nalizungumza kila siku. Dozen arrested for blocking road outside Trump Hotel in New York during protest against Gaza war. Dozens, yani watu dazani za watu arrest zimekamatwa kwa kufunga barabara nje ya hoteli ya Trump wakati wanaandamana kuhusu maandamano ya Gaza. Hii ni Marekani. Waulize wale jirani zetu pale, huwa wanasema kuwa hakuna uhuru wao ni hauna mipaka. Hapa ni Marekani. Jamani, unapoambiwa changanya na zako, chukua kauli ya Mzee Kikwete za kuambiwa changanya na za kwako, sio kila kitu unakichukua kuwa kiko hivyo hivyo. So gazeti la Haaretz limeandika hii taarifa, hebu nitakusomea kidogo. Halafu kuna makala moja imeandikwa na Haaretz pia inahusu hii kadhia, nitakusomea pia. Inasema hivi: kukaidi upinzani wa jeshi la Israel, Netanyahu anasukuma kuongeza vita isiyokuwa na kushinda huko Gaza. Waziri mkuu alitangaza kupanuka kwa mapigano katika ukanda wa Gaza licha ya upinzani kutoka kwa wafanyakazi mkuu wa IDF. Huyu namzungumzia mkuu wa majeshi. Kwa sababu mkuu wa majeshi anasema kuna uchovu mkubwa sana miongoni mwa askari na ukosefu wa uhalali wa umma. Wale walio karibu naye wamekuwa na tabia mbaya na sasa wanamchokoza mkuu wa IDF. Chukua vitu viwili vilivyozungukwa hapa, vitatu. Kwanza, uchovu wa wanajeshi. Anasema kuna uchovu mkubwa sana wa askari, hawawezi. Lakini ukosefu wa uhalali wa umma. Ukosefu wa uhalali wa umma ni ule ambao jana nilikusomea taarifa kuwa zaidi ya wanausalama 600 waliostaafu walimwandikia barua Trump kuwa hawataki hili. Lakini ni juzi nilikupa tathmini kamili ya raia wa Israel kwa namba, kwa kura za maoni wanavyopingana na hiki kitu. Kwa hiyo hapa unaona kuwa mkuu wa majeshi ameamua kusimama upande mwingine, licha ya kuwa anaweza akafutwa kazi, kwa sababu ukiangalia anachokifanya Eyal Zamir hana tofauti na alivyokuwa Herzi Halevi. Walikuwa wanabishana sana kwenye hili swala kuwa hii hatuwezi tukaendelea huku, baki hapa. Yeye anasema no, no, we hujui. Matokeo yake wakawa wanamfuta kazi. Sasa waziri mkuu Netanyahu ameongeza dau lake maradufu kwenye ukanda wa Gaza licha ya upinzani kutoka kwa mkuu wa majeshi IDF Eyal Zamir.
Rahby Digital, haki na ukweli.